Mimi nilihamia Ilala mwaka 85 na kabla ya hapo nilikuwa kwenye kanisa lingine kwa miaka kama 10, lakini kwa kweli miaka 30 niliyokaa Ilala ndio ilikuwa miaka yangu ya kukua kiroho na vile vile kukua kiutumishi. Kwa hiyo kwa ajili ya Ilala kwa mimi naweza nikasema mtu akiniona basi inawezekana damu yangu akichanja ndani pamoja na Bwana Yesu, lakini ni Ilala.
Amina. Basi tupende kufahamu mlikoanzia, maana huduma ya baba unaifahamu ilikoanzia mpaka hapa ilikofika, unayo mengi ya kuzungumza.
Ni kweli yapo mengi ya kuzungumza, na niseme tu kwamba wakati mimi nakuja Ilala kanisa lilikuwa tayari limeanza kukua, lakini lilikuwa bado ni dogo na mazingira yote kwa ujumla yalikuwa bado sio kama ya leo yalivyo. Na wakati ule mimi nilipoingia niliombwa na mchungaji. Nilipofika tunafikiri wiki za kwanza akaniomba niwe mkuu wa shule za Jumapili. Sasa kulikuwa na cheo ambacho nadhani nilikishika mimi peke yangu, sidhani kama kuna mtu mwingine aliyewahi kuwa Sunday School Superintendent.
Aise?
Nilikuwa naitwa hivyo. Na nilikuwa nasimamia Sunday School ya watu wazima na Sunday School ya watoto.
Watoto.
Kwa kweli kimsingi niseme nilianzia pale, nikaanza kuzoea huduma na kuzoea mazingira na kumzoea mchungaji wangu na kumfahamu, na baadaye mwaka 88 kwaya iliyokuwepo wakati huo tulikuwa na kwaya moja tu inaitwa Amani Kwaya, ikavunjwa kwa sababu fulani za kimaadili, na mchungaji akanifuata akaniambia, Seng'eng'e, nataka uwe mwalimu wa kwaya. Nilishtuka kwa sababu mimi sikuwa naimba kwenye ile kwaya, sikuwa wala sidhani kama alikuwa anajua kwamba niliwahi kuwa mwimbaji kwenye kwaya nyingine kabla ya hapo, lakini ilikuwa ni fursa. Kwa hiyo akatuteua watu wawili, mimi na mwenzangu, wakati huo alikuwa ni kijana bado anaitwa Francis Mhina, yeye akawa katibu, mimi nikawa mwenyekiti na mwalimu. Na tukaianza tukaandikisha watu, na baadaye kwa kweli jina la Peacemakers nilileta mimi kwa maombi.
Okay.
Nikaona hii kwaya ni wapatanishi, kazi yake itakuwa ni kuleta amani na kupatanisha watu na Mungu wao. Niseme kimsingi ni kwa ajili ya sera ambazo nilizikuta kanisani. Mchungaji Titus Mkama ni mtume kwa huduma. Sasa ni miaka mingi, kwa hiyo tunaweza tukasema hivi kwa sababu tunaona tukiangalia hatua zake za utumishi na tukiangalia vile alivyozaa katika maana ya makanisa na watumishi, unajua kabisa kwamba huyu aliitwa kwa ajili ya kupanda makanisa, lakini kikubwa sana kuzaa watumishi wa viwango fulani, na ni wengi. Kwa hiyo wakati ule tukaanza kazi ya kwaya, na kwa kweli ikawa ni kwaya ya kimisheni, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi zetu nyingi sana pamoja na kanisani, lakini kwa ajili ya mikutano ya Injili hapa around Dar es Salaam na mikoani. Kwa hiyo tukakua hivyo, na niseme ndio ulikuwa hasa mwanzo mzuri wa huduma huo.
Okay. Wakati unahamia hapa kanisani tayari ulikuwa umeshaoa, ulikuwa bado ni kijana?
Mimi nimehamia kanisani sijaoa. Kwa hiyo mimi mke wangu Neema na watoto wetu wote, sisi tulikuwa na watoto wa mzee. Neema alikuja Ilala kabla ya mimi, watu wengi hawajui.
Okay. Okay, ulimkuta.
Alihamia mwaka 84 alikuja Ilala. Na mimi mwaka 85 nilipomaliza shule nilipokuja nilimkuta yuko Ilala.
Okay.
Na kwa hiyo baada ya mwaka ule ule nilipohamia hapa, miezi michache mbele nikawa ndio naoa. Kwa kweli nimeoa nikiwa ni mshirika wa Ilala.
Okay, wa Ilala. Kwa hiyo na ndoa yako aliifunga baba?
Sasa kwa sababu mimi nilitokea Tanga na wazazi walikuwa Tanga, tuliombwa na wazazi tu tukafungia harusi Tanga, lakini tulipata vibali vyote, na kama vile haitoshi, mzee tuliporudi alifanya harusi nyingine.
Okay. Ya pili.
Hapa tukafanyiwa sherehe. Mimi nilikuwa ndio, au sisi ndio couple ya kwanza Ilala kupewa zawadi ya kanisa. Tukapewa thema jagi na glasi zake, na ile jagi tunalo mpaka leo miaka 38 baadaye. Kwa hiyo tulianza hivyo na tukapewa pesa. Yani Basi lakini kwa hiyo tulianzia hapa. Ile awali naoa au kabla tuseme sijaoa, nilikuwa Ilala, nimeoa tukawa Ilala.
Mm. Mm.
Na kwa malezi yetu ya ndoa, kama kuna kitu chochote kinachoonekana kwa watu nje ni Ilala, ni Mzee Mkama.
Mm. Yeah. Okay.
Amen.
Okay, katika hii miaka 50 ambayo tunakwenda kusherekea kwa uwepo wa kanisa la TAG Ilala, mtu anapomzungumzia mchungaji Mkama, unaweza wewe ukamzungumziaje kama wewe?
Mimi namzungumzia kama kijana aliyekuwa na maono wakati uliokuwa mgumu sana kupata maono kama yake. Wakati mchungaji anaanza huduma, alianzia Mtwara na alipita Dar es Salaam kama ajali, na akiwa analala pale kanisani Temeke, maana alikuwa ndio anapokaa, akaanza kupita mitaani akihubiri kwa sababu ilikuwa ni ile passion, ile shauku yake.
Mm, mm,
Na baadaye Mungu ndio akazungumza naye, akapande kanisa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Sasa kwa kijana mdogo wa miaka 20 anayetoka Ukerewe kule Mwanza na kuanzia huduma Mtwara, uende Dar es Salaam, nchi ambayo ilikuwa ina ukame wa makanisa, maana wakati huo sipendi kuingia kwenye historia hizo, lakini kanisa lilikuwa linajulikana, lilikuwa ni kanisa la Temeke pamoja na kanisa la Kinondoni.
mm. Kinondoni.
Naelewa kulikuwa na kanisa lingine Makongo, lilikuwa limeanzaanza, lilikuwa labda halina nguvu sana, lakini kanisa kubwa la tatu lilikuwa ni Ilala. Kwa hiyo kwa kweli niseme hivi kwamba mchungaji Titus Mkama alipokuwa ameitwa Dar es Salaam, aliitwa na Mungu kwa makusudi.
Mm,
Alipanda kanisa Ilala, na baada ya muda tu, sio miaka mingi, akapanda kanisa Kigogo, akapanda kanisa Buguruni, akapanda kanisa Kibaha, akapanda kanisa Tabata, yaani makanisa yakaanza kuota Dar es Salaam kama uyoga, yakizaliwa kutoka kwa washirika wale ambao walikuwa wako hapa kanisani na wanaishi maeneo yale.
mm,
Kwa hiyo leo tunapoona makanisa makubwa kama kule Amani Christian Center, ni zao la Ilala.
mm.
Ile eneo lilichukuliwa na Ilala, kulikuwa na washirika wa Ilala, wakaanza ibada pale. Tulianza ibada kule na baadaye alipopatikana mtumishi ambaye sasa ni askofu wetu jimbo, tunamshukuru Mungu sana. Basi kanisa likaanza na mtumishi yule kawa kweli ni maono na ameitwa na Mungu, na tunaona kanisa lake linavyoendelea vizuri. Majumba sita ilikuwa ni tawi letu. Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Lukindo, alikuwa mzee, kwa hiyo tukasema asije, mchungaji akasema asije kanisani, ibada za katikati wafanyie kule nyumbani.
Mm,
Na kwa hiyo polepole polepole baadaye akapatikana mtumishi ambaye sasa ni mzee Magembe. Basi unaweza ukaenda kwenye tawi letu pale Majumba Sita kama unataka. Kwa hiyo tunaona kwa kweli kwamba wako watu wengi wanaweza kumzungumzia mzee Mkama kwa maana hiyo, lakini sio tu hilo, mzee Mkama alikuwa ni anazalisha watumishi.
mm,
Wachungaji wengi sana wametokea Ilala, ukiacha wajukuu waliozaliwa nao wachungaji waliotoka Ilala. Kwa hiyo niseme kwa ujumla, mimi niseme kwa kweli amekuwa na impact ya tofauti katika injili katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa mtu yote anayeelewa na tunaoelewa Biblia na utume wa watu kama wakina Paulo walivyopita kwenye miji na wakafanya impact kwa dunia, Dar es Salaam ilifungua injili kwa Tanzania.
mm,
Hiyo baada ya pale tunaweza tukaona kazi zake mzee, ukiacha nje ya nchi, lakini maeneo kama Rombo tulikwenda ku break ground kabisa kule.
mm.
Tulikuwa tunakwenda maeneo kama Mbeya mpaka kusini kule vijijini kufungua makanisa wakati huo sasa na Peacemakers, lakini maeneo mengine yalikuwa hayajafikiwa. Kwa hiyo tumekwenda Rombo, tumefungua kazi kule, tumekwenda Ukerewe. Mzee alikuwa hakutoa kipaumbele kwa kule alikotokea, lakini baada ya miaka mingi akasema tupumlize, kwani tusiende Ukerewe?
I see.
Tukaenda Ukerewe na ilichukua miaka michache tukawa na makanisa 19, baadaye nafikiri yaliongezeka. Ukerewe sasa hivi ni sehemu kubwa. Wakati ule ilikuwa hakuna kanisa. Nakumbuka mkutano mmoja tulifanya miaka ya 90 kuelekea mwishoni, na kulikuwa na kanisa moja. Mkutano ule tuliufanya kwa wiki moja. Watu vijana walikuwa wamepania kiasi ambacho chakula kilikuwa ni second option, na tulikuwa tunafunga mpaka vitoto vidogo vinavyoonyeshwa vilikuwa vinanyimwa kula. Na impact yake, mkutano ule ambapo tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Yona Sulemani, tulipata waongofu wapya 500 katika wiki 250 walikuja kanisani Jumapili iliyofuata.
Ile kanisa zima
Niliona kwa mara ya kwanza kanisa zima lingine wakija na mchungaji kukata shauri, na kanisa likafa, wakahamia kwenye kanisa letu.
da.
Kwa hiyo niseme impact yake imekuwa ni kubwa. Kizungumzia makanisa ya Peacemakers kule Kenya ni kazi ya mzee, na mpaka sasa hivi bado yapo na yanaendelea kujitawanya Kenya, yanaitwa makanisa ya Peacemakers, ndio jina la Peacemakers Church.
Okay.
Lakini ni kazi iliyofanywa na kanisa la Ilala kwa utume huo. Tulipoanza umisheni kwa mfano, tuliingia maeneo ya Kigamboni na tumefungua makanisa mengi ya Kigamboni. Tumefungua sisi. Tumefungua kanisa Mji Mwema, tumefungua Kibugumo, tumefungua Mwongozo, tumekwenda Puna. Yaani tulikuwa tunakwenda hivyo kijiji kwa kijiji kuelekea mwisho. Na makanisa yale mengi yalistawi na yakashamiri, na kwa hiyo injili ikaingia Kigamboni.
Okay.
Tulifungua upande huo.
Na kwa
Tumekwenda Kisarawe, tukaenda sehemu moja wanaita Mwanzo Mzuri. Sasa hiyo ni kazi ya wanaume hiyo, CMF, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunaweza kuyazungumza hasa inapokuja kwenye swala la umisheni wa ndani.
Okay. Na kwa haraka haraka unaweza ukafahamu labda pengine makanisa ambayo alifanikiwa kuyapanda mpaka sasa.
Hapana, sio rahisi. Ndio hasa jibu sahihi.
Sawa.
Na ndio nikatoa mfano kama wa Ibrahimu alipoambiwa watoto wako watakuwa kama nyota za mbinguni. Watoto wa mzee ni wengi kama nyota za mbinguni, kwa sababu hakuwa mchungaji Titus anapanda makanisa kwa plan. Mchungaji Titus anapanda makanisa yani kama vile tu ni kitu kiko kwenye mikono yake. Yani kukiwa na fursa tu yoyote anawaambia watu, kwa nini msianze ibada za katikati ya wiki? Yani kanisa ndio limeanza hivyo. Alikuwa sio yule mtu wa kukusanya washirika wake wakae kwake, mkisha kuwa watatu wanne mko eneo fulani, anzeni ibada za mchana. Baadaye anawaambia tutawaletea mchungaji. Kanisa limeanza. Kwa makanisa mengi ameyafungua kwa mtindo huo.
Okay.
Kwa hiyo ni mengi, ni mengi.
Okay, wanapokwenda kuadhimisha miaka 50 ya kanisa la TAG Ilala, pengine una neno la kuzungumza kupita?
Mimi ninalo neno la kusema kwanza kwa baba mchungaji Titus pamoja na mke wake Mama Maria, na kwa ajili ya utumishi wao. Mimi niseme kwamba kama mtu angelikuwa anafuatilia aone kazi ninayoifanya, ni kazi ambayo mimi nimejifunza kwa mzee Mkama. Yaani passion ile ya kupanda makanisa yani ipo, na nafikiri kwamba ni kitu ambacho nitafanya. Jambo la pili, hapa ilikuwa ni shamba darasa. Watu walikuwa wakitoka hapa wakienda vijijini au miji mingine wanakuwa viongozi straight. Na kwa hiyo hapa pamezaliwa viongozi wa kitaifa, viongozi wa jimbo, viongozi wa nini, kwa sababu ya namna mzee alivyo na uongozi wake. Kwa ninachoweza kusema ni kwamba kwa ajili ya mzee, Mungu ambariki sana na ampe uzee mwema, maana tayari ana utumishi uliotukuka. Na kwa kanisa la Ilala niseme tu kwamba mmetangulia na ni neema ya Mungu. Sisi tunakuja nyuma, tunajifundisha mengi kwao. Na kwa kweli mpaka hata sasa kuna mambo mengi tunayojifundisha kutoka kwenye kanisa la Ilala, kwa namna tunavyo run makanisa yetu. Kwa hiyo niseme tunapofikisha miaka 50 kwa Ilala, hongera sana. Sio mwendo mfupi. Sio mwendo mfupi. Nimekuwa mchungaji kwenye kanisa moja kwa miaka 10. Yaani akili yangu inashindwa kuelewa ninapofikiria mchungaji kukaa kwenye kanisa kwa miaka 50. Nasema tu kwamba Mungu aendelee kuibariki huduma hii na iendelee kuzaa na kuendelea kushamiri na kushine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sawa, yani tunazungumza kuhusu habari ya mzee kuwa na moyo wa tofauti sana. Nakumbuka wakati fulani tulipokuwa kwenye hali ngumu sana kama kanisa, tulikuwa tunasali, ukifika kanisani huna pa kuingia kwa sababu joto ni kali, nje kumejaa, ndani kumejaa, na tuna ibada tatu.
Kale.
Yani kwa hiyo ilikuwa ni shida. Sasa tukawa tuna struggle sana kutafuta kiwanja, na Mungu akatufungulia milango, tukapata kiwanja eneo la Upanga. Tulipopata kile kiwanja tulifurahi sana sisi, na hasa wazee wa kanisa tulijisikia kwamba sasa, of course tunaelewa kwamba ni eneo lingine mbali kidogo na tulipo, lakini tusema tumepata mahali tunaweza tukajenga kanisa sasa kubwa kidogo zaidi.
Kanisa
Sasa tukawa tumekaa kwenye kikao cha wazee, mzee alikuja, unajua mzee Titus hasemi maneno mengi.
mengi.
Kwa hiyo akaja akasema, Hivi jamani, mnaonaje kile kiwanja ambacho tumeambiwa tumepata tuwape Upanga? Yaani kama hivyo. Yaani unajua yaani sasa kama kwa mzee wa kanisa, unaweza mzee kasimuelewi.
Rais.
Lakini alisema hivyo, na sasa kwa sababu kwenye taratibu za kanisa letu tunayo maeneo, sisi tuko eneo la Kariakoo, wale wako eneo la Upanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa na, unajua angeliuza time mwenyewe tu akamwambia mchungaji Mwenisongole, wakati huo alikuwa sio kama ameshakuwa askofu bado, angeweza kumwambia tu kwamba chukua kiwanja akaja kutuambia. Lakini kwa kweli mzee kama nidhamu sana ya maongozi. Kwa alikuja kwa wazee, na alipokuja akasema tu kama hivyo, na tukaangaliana, tukaanza kuunga mkono kwa sababu sasa anyway iko kwenye eneo la. Kwa hiyo pale ambapo kanisa la CCC lipo leo, kile kiwanja kilikuwa originally ni cha Ilala.
Se?
Na kwa hiyo sasa mengine ni ya kiofisi, kama akitaka anaweza kazungumza mwenyewe ilikuwaje ku exchange, lakini niseme tu mimi kwamba kwa hiyo bado utaona kwamba impact ya kanisa la Ilala kwenye makanisa mengine imekuwa ni kubwa sana, na Mungu awabariki na Mungu ambariki baba yetu kwa ajili ya moyo wake. Sisi tulikuwa tunakaa kanisani na kanisa la Ilala lilikuwa ni makimbilio. Wachungaji wanakwama huko, lakini watakimbilia Ilala na watasaidiwa. Watasaidiwa kwa njia fulani yoyote, mzee atatafuta namna ya kuwasaidia. Kwa sisi tulijifundisha hivyo, na hata leo kama tukiishi hivyo ni kwa sababu tuliona na tukaona kwamba ni jambo la baraka. Amen.
Amen. Umezungumzia kuhusu Peacemakers. Sijajua baada ya kuanzishwa kwa ile kwaya nani alikuwa mwalimu?
Mwalimu ilikuwa mimi, na kwa kweli tulifanya vizuri. Yaani kama mwalimu alikuwa ni mwalimu wa kuokoteza basi, lakini ilikuwa ni mwongozi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tulifanya vizuri, turecord radio habari maalum mara mbili, turecord Tanzania Film Company. Kama hivyo unavyosema, tulifanya kazi kubwa sana ya uinjilisti ya uimisheni mpaka leo kwa hili linafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa mwalimu wa kwanza na nilikuwa mwalimu kwa miaka mingi, nafikiri kwa miaka karibu 13 au 15, mpaka baadaye majukumu sasa ilikuwa ni mengi niliokuwa nayo kanisani. Kwa hiyo baadaye tukapata walimu wengine. Baadaye kwanza tukazaa kwaya nyingine. Kuna kwaya kanisani inaitwa Glory Singers. Zamani ilikuwa haitwi Glory Singers, ilikuwa inaitwa Kwaya B. Yaani ilikuwa yote kwaya ni Peacemakers A na B. Na tofauti na makanisa mengine ambayo utasikia kwaya zinakuwaga na beef, sisi tulikuwa tunakwenda vizuri. Maana mwalimu wangu msaidizi alikuwa mwalimu wa kwaya ile nyingine. Kwa hiyo ilikuwa kama vile tumefungua tena kwa sababu tulikuwa wengi. Lakini baadaye kwa sababu ilikuwa nia ni kwamba ijitegemee kabisa, ikapata jina la Glory Singers na wanaendelea vizuri mpaka leo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante, nashukuru.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, asante.